For the teams.
AFC Leopards' quest to move to the FKF Premier League summit was put on hold after BIDCO United emerged with a 3-1 win at Ruaraka Stadium. Eric Juma, Peter Nzuki and David Orem scored for Bidco, while Shaka Bienvenue netted a late goal for AFC Leopards. Elsewhere, Tusker moved back to the top of the table courtesy of a 4-0 win against Vihiga United.
Inaletwa kule, wanajaribu kuingia sasa mara hii AFC Leopards kule, goal!
Congratulate Bidco because they made a good game, but we unfortunately we helped them. We helped them because when you are not enough aggressive in our box defensively, you are punished, and that's what happened. That's what happened today.
Vijana wangu wamecheza vizuri. Maanake tulijua FC ni timu kubwa na wataturate vile wametrade hivyo. So I think sisi strategy yetu ilikuwa kusit back na kujaribu kuutilize tukipata set piece na pia hizo breaks. I think ime pay off. Kwa BIDCO United kwanza ni motisha. Kwangu kama mkufunzi pia ni motisha, maanake inatuonyesha tumempiga Tusker, tumempiga FC Leopards. Kwa hivyo nadhani as much as tuko kwa hii ligi hatu participate tu, pia tunapea watu challenge kidogo.
Thika Queens maintained their unbeaten run in the Women's Premier League after a 3-0 victory against Kayole Starlets at the Stima Grounds. Mwanahalima Adam scored